Na mtazamaji popote pale ulipo duniani, hatimaye utata wa nani bingwa wa kombe la ngao ya jamii umeshakwisha mara baada ya kuwa Young Africans wamekubali kichapo kutoka kwa Simba Sports Club, dakika 90 za moto zikikamilika kwa timu hizo zote mbili bila kufungana, lakini mikwaju ya penalty ndio ambayo inakuja kuamua ni nani ambaye anastahili kuwa bingwa, na Simba wanaibuka na ushindi wa penalty 3 dhidi ya penalty 1 ambayo wameipata Young Africans. Magolikipa wakiwa wamefanya kazi yao kwa umakini kabisa, upande wa Djigui Diarra akifanya kazi yake kuokoa michomo lakini vile vile upande wa Ally Salim ye mwenyewe akifanya kazi, lakini kwa Ally Salim imekuwa ni faida zaidi kwa sababu yeye ndiye ameibuka man of the match kwa kuokoa penati 3 za Young Africans na hivyo kuisaidia Simba kupata ushindi, na hii inamfanya Ally Salim kuendelea kuzungumzwa zaidi Tanzania, na huenda ndiye kwa hivi sasa kawa golikipa kinda anayetizamwa na Watanzania wengi kwamba anaweza kaja kawa ni mbadala wa Aishi Manula kwa siku za mbeleni katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kutokana na uwezo wake ambao amekuwa akiuonesha katika mechi tofauti tofauti. Kumbuka kwamba hii ni dabi ya pili anaibuka mbabe mbele ya Young Africans. Unaona mechi akiwa kwenye kiwango cha juu kabisa. Unamwona Ally Salim akiwa anawakosoa wachezaji pindi wanapokuwa wanashindwa kutimiza majukumu yao. Fikiria Ally Salim anamfokea Chiffon nde Malone, wengine anapenda kumuita sana Che Malone, anamfokea Mohamed Hussein Zimbwe JR, anamsisitiza Kapombe kwamba kaba kaba mwanangu kaba. Sasa ukiangalia umri wa mabeki na experience yao ni kubwa kuliko yeye kwenye mashindano makubwa na mechi kubwa, lakini yeye anaonyesha ukomavu na kuwakumbusha majukumu yao hadi anakuja kufika mwisho wa siku anaibuka man of the match. Young Africans wenyewe wanahitaji kazi ya ziada. Wakati wa dakika 90, of course Young Africans wamemiliki mpira zaidi ya Simba, lakini mwisho wa siku kwenye mpira wa miguu kinachoangaliwa ni magoli. Umefunga mabao mangapi ndo kitu kinachozungumzwa sana. Kwa hiyo binafsi nasema kwamba Ally Salim kama Simba ataendelea kumwamini basi anaweza kaja kafanya makubwa sana, na hongera kwa kocha Robertinho, licha ya maneno ambayo amekuwa akizungumzwa dhidi ya Ally Salim, lakini bado ameendelea kumpa imani. Wewe umeonaje Simba? Umeonaje Young Africans hasa msimu huu ambao ligi kuu ya NBC Tanzania bara inaelekea kuanza, hali kadhalika michuano ya kimataifa ikiwa inaelekea kuanza?